Kwa kuona mradi huu unafaa kuletwa kata ya Migoli, kijiji cha Makatapora. Kiukweli umekuja wakati mwafaka sana. Na kama mnavyojua, nyama watamu wanatoka kijiji, yani kata ya Migoli inatengeneza nyama watamu sana wa mbuzi, kondoo, ng'ombe. Lakini japo mradi ulimlenga mnyama punda, tunaona sasa uzuri wa Mungu kwamba vitu vinategemeana, na tumeona uzuri wa punda. Na kata yetu ina punda wengi sana. Na tunaomba wakati mwingine wawezeshaji mwe mnakuja hata kutoa semina kwa wale wanaoishi na punda. Punda tunawatumia, wakati mwingine tunawatumia vibaya, lakini punda ni mnyama ambaye ana faida sana kwa jamii yetu, hasa kata ya Migoli. Kuna watu walikuwa hawajui matumizi ya punda, ila ukija kata ya Migoli utajua punda anafanya kazi na anafanya familia zinaishi kwa kumtegemea punda. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi ambao mmetuletea huu mradi, mmepambana huko. Kata ya Migoli ni kubwa kama walivyosema viongozi wangu hapa, na kushukuru ni kuomba tena. Huu mradi usiishie tu Makatapora, tutazame na vijiji vingine ili kuepusha hayo makelele huko. Kuna wavuvi, wafugaji, wakulima wamekuwa wanagombana sana kwa sababu ya kwenda kunywesha kule mtoni. Wote kiangazi wote tunakimbilia kule. Mfugaji anaenda kulisha mimea ambavyo vimeota, ambavyo vimepandwa, wakati mwingine vinaleta ugomvi hadi zinatokea hadi kesi kwa sababu ya kufata maji kule. Lakini kwa sasa kwa sababu maji yatakuwa huku na wafugaji kijiji cha Makatapora ni wengi sana. Yaani huu mradi umekuja mahali sahihi kabisa. Mimi niwashukuru sana jamani, wizara na wawezeshaji yote, INADES na Broker. Kila mtu aki play part sehemu yake vizuri, tunapata matokeo mazuri na wananchi wote wanaishi kwa amani. Kama mfugaji atapata sehemu nzuri ya kulishia na sehemu nzuri ya kunyweshea bila kumkera mkulima au mvuvi kule, maisha yanakuwa ni mazuri.
Sisi wote tunategemea maisha ya punda. Tumejenga kwa ajili ya punda, tunanywesha mifugo wengine nyumbani kwa sababu ya punda na mambo mengine ya maendeleo mbalimbali. Shule zetu tunajenga kwa kupitia mnyama punda kwa sababu ndiyo mnyama ambaye anatusaidia kwenye swala zima la maendeleo, kusomba mawe, mchanga na vitu vingine kadhalika. Nafikiri wafugaji, kilio chenu ni cha muda mrefu, kuhitaji maji karibu na maeneo ya malisho ni ya muda mrefu, lakini sasa imefika mwafaka sasa. Basi nafikiri Mungu amefungua njia sasa kuwaleta hawa watu. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji kwa kweli nishukuru, kwa sababu na mimi ni sehemu ya wafugaji hawa. Nishukuru sana kwa sababu ili birika limetupunguzia safari ya mifugo yetu kwenda bwawani. Bwawani kule kulikuwa hakuna usalama kwa sababu kuna wanyama wakali wamo mle. Ng'ombe wetu walikuwa wanapotea, wanaliwa na mamba hovyo. Lakini kwa sasa kupitia huu mradi, toka tulivyoanza kunywesha hapa, hakuna ng'ombe aliyokamatwa na mamba. Sisi mifugo wetu ni salama.
Naitwa Charles Lucas Bukula, ni daktari wa afya na tiba ya wanyama kutoka shirika la INADES Formation Tanzania. Wafugaji, I mean, wote wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba ili jambo linaenda. Na hata ukiangalia hapo nyuma, hayo mawe hayajaletwa na sisi, ni juhudi za wananchi ambao wamefanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mfadhili anapokiona anafurahia kwamba hawa watu wana moyo wa kufanya kitu ambacho ni kizuri sana. Mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu na ni kitu ambacho kila siku nilikuwa napambana ili tuone tunalipushi vipi ili iende sawa. Kwa kifupi, kwa kumalizia, labda tu niongezee kwamba mradi huu unafanywa na INADES, lakini wadhamini wakubwa ambao wanatupatia fedha ni Brooke East.